Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
E bana, ile fursa ya mashabiki wa mpira hapa nchini Tanzania ya kushuhudia vilabu vinne vikishiriki kunako michuano ya kimataifa kwa msimu unaokuja basi imeweza kupotea mara baada ya draw ama ile hatua ya robo finali kuweza kufikiwa na timu ama nchi kadhaa ambazo zimeweza kufikisha alama zaidi ya Tanzania ambayo ilikuwa inapata fursa ya kuchezesha vilabu vinne kunako michuano ya kimataifa kwa msimu uliopita. Kama tunavyofahamu, Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam Young Africans waliweza kushiriki kunako klabu bingwa msimu uliopita, lakini Azam FC pamoja na KMC wao wakaweza kushiriki kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa sababu ya kuwa na nafasi nne kama nchi katika ushiriki wa mashindano hayo makubwa ya kimataifa. Lakini taratibu hizo sasa pengine pointi zile zimeweza kupungua mara baada ya vilabu vyetu kutofanya vizuri hasa kwa msimu huu. Na afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kutoka taarifa rasmi kwamba sasa Tanzania haitakuwepo na nchi na nafasi nne tena kwenye michuano inayokuja, Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika kwamba ni jambo la kusikitisha kwa maendeleo ya mpira wetu kwamba hatutakuwa na timu nne tena kwenye mashindano yanayokuja, lakini Mazuzu FC watajua kila mmoja abebe msalaba wake. Caption Haji Sunday Manara ikaishia hapo. Hii inatokana pengine na jinsi ambavyo tuliona kufanya vizuri kwa klabu ya soka ya Simba kwenye msimu uliopita kwenye hatua mpaka kufika hatua ya robo finali iliweza kutoa pointi nyingi sana, pamoja na pointi ambazo zilikuwepo awali, ikaweza kuipatia Dar es Salaam Young Africans nafasi ya kuweza kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, japo haikuwa na nafasi hiyo kwa sababu alimaliza kwenye ligi nafasi ya pili, lakini michuano ya Azam Sports Federation Cup aliweza kutolewa hatua ya nusu finali. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo Manara alikuwa anazungumzia swala hili, lakini pia mashabiki wengi wa Simba walijutia kwa nini wanasema waliwabeba Yanga kutokana na point ambazo walizipata baada ya kufika hatua ya robo finali, kwa sababu Yanga baada ya Simba kutolewa na UD Songo kwenye uwanja wa Taifa, basi ilikuwa ni sherehe kubwa sana kwa Dar es Salaam Young Africans, na Haji Sunday Manara aliweza kulalamikia jinsi gani ambavyo Yanga wanawazomea na kuleta tafrani kama hizo baada ya Simba kuweza kutolewa hatua ya awali kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo mashabiki wengi wa Simba wakaona kama ingekuwa ni ndani ya uwezo wao wasiweze kutoa alama zozote ambazo zitaweza kuwafanya Yanga washiriki kwenye michuano inayokuja, basi ingekuwa ni vizuri, na ndo kitu ambacho kinaweza kutokea baada ya situation kama hizi kutofanya vizuri msimu huu, zile alama basi nchi nyingine zinaweza kuziaccumulate na wao wanaweza kupata nafasi hizo. Kwa hiyo msimu unaokuja bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ndiye ataweza kushiriki kombe la Champions League, lakini bingwa wa Azam Sports Federation Cup yeye ataweza kushiriki michuano ya shirikisho. Tukiachana na story hizo, jana nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta kwa mara ya kwanza kabisa alikuwemo kwenye kikosi ambacho ndicho kilikuwa kinashiriki mchezo wa nusu finali ya Carabao Cup dhidi ya Leicester City. Ilikuwa ni fahari kubwa sana kwa Watanzania kuweza kumshuhudia Mtanzania huyu mwenzetu akiwa kwenye kikosi cha Leicester, kikosi cha Aston Villa kilichocheza dhidi ya Leicester City, na tuliona alionyesha uwezo mkubwa sana akiweza kucheza katika mchezo wa jana, na tuliona sehemu mbalimbali wa Tanzania walikesha jana kusubiria mechi hiyo. So ni kitu ambacho kimetoa hamasa kubwa sana kuona jinsi gani ambavyo Mbwana amekuwa inspiration ya Watanzania wengi, lakini tuliona alikuwa na mchezo mzuri sana na almanusura angeweza kupachika bao jana katika mchezo wake wa kwanza, lakini so far so good. Tunaendelea kumwombea kwenye mchezo unaokuja dhidi ya AFC Bournemouth kwenye Premier League siku ya Jumamosi. Basi tunaomba Mungu sana aweze kufunga bao katika mchezo huo. Kwenye mchezo huu uwanjani kulikuwa na watu wengi sana, kina Maulid Kitenge, kina Shafi Dauda, kina Bongo Zozo, lakini pia Watanzania wengi walikuwepo, na kuacha na clip hizi za kina Bongo Zozo.
Naimba wimbo wa taifa anavyogusa mpira mara ya kwanza. Itakuwa raha sana. Tuko hapa kumpa Samatta support. Tuko wengi hapa, nimewafundisha wimbo wa Kiswahili. Tunataka bao, ndio naanza wanavyoshambulia. Wasifunge sasa hivi, lakini tunataka.
Tunataka bao! Tunataka, tunataka bao! Tunataka, tunataka bao! Tunataka, tunataka bao! Samatta! Samatta! Niko hapa kwenye uwanja wa Villa Park hivi, nimenunua sheti hapo. Samatta anataka kuingia, anavyoingia tunaimba wimbo wa taifa, anavyogusa mpira mara ya kwanza. Itakuwa raha sana. Tuko hapa kumpa Samatta support, tuko wengi hapo. Nimewafundisha wimbo wa Kiswahili, tunataka, tunataka bao, ndio naanza wanavyoshambulia, wasifunge sasa hivi, lakini tunataka, tunataka bao, tunataka, tunataka bao, tunataka, tunataka bao, tunataka, tunataka bao, Samatta,